Hivi sasa Mikumi National Park tumeadhimisha miaka 60, Ruaha National Park miaka 60 tangu kuanzishwa kwake. Katika hifadhi hizi tunaendelea kuboresha miundombinu ili watalii hawa wanaokuja, kama hapa tumeona wanunuzi wa kimataifa wa bidhaa za kitalii wakifika hata waweze kutua katika hifadhi zetu. Pale Mikumi National Park tunaweka uwanja wa ndege, Ruaha National Park kwa kutumia mradi wa Rigro, na tunaendelea kufungua utalii maeneo ya nyanda za juu kusini, mbuga ya Katavi, Ruaha, Udzungwa, Mikumi, Katavi, huko kote tunataka watalii wafike, na chini ya uongozi bora wa rais wetu makini kabisa Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa maono makubwa. Tumesema tutatamani tufikie watalii milioni 5 ifikapo 2025. Lakini mpaka sasa naomba nitangaze habari njema. Tuko kwenye tarakimu takriban milioni 1.9 mpaka milioni 2 watalii wanaingia katika nchi. Hii yote ni kutokana na uongozi bora. Ndugu zangu, kuna nchi hawajatulia huko. Machafuko, unadhani mtalii gani atakwenda? Wanaenda kule kuliko tulia, kwenye amani. Akija utalii wa fukwe, akimaliza anakwenda Zanzibar, akimaliza anachukua SGR. Mheshimiwa Rais anatuwekea miundombinu SGR. Hivi sasa watalii wengi wakitoka Zanzibar anakuja Dar es Salaam, SGR huyo mpaka Morogoro. Morogoro muda mfupi kuna shuttle bus pale Mikumi National Park. Unaona mambo hayo? Kwa hiyo chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kweli yajayo ni neema tupu. Tunamshukuru kwa maono haya makubwa. Sasa hivi tunazidi kuimarisha miundombinu. Ombi letu kwa wananchi, tuendelee kutunza hizi hifadhi. Kwanza tuepukane na masuala ya moto. Tunaenda kwenye maandalizi ya mashamba kwa ajili ya kilimo. Tutumie mbinu mbadala. Ukiweka moto, ukikwepa, ukaruka moto, una madhara makubwa sana. Tutunze mlima wetu Kilimanjaro usipate moto. Tutunze misitu yetu na hifadhi zetu.